Bila mapenzi dunia hii ingekuwaje? Mapenzi ni nguvu kubwa inayotufunga sisi sote, lakini kuna mapenzi ya kweli na mapenzi ya uongo. Katika sehemu hii ya tatu tutachunguza tofauti kati ya mapenzi ya kweli na ya uongo, faida za mapenzi ya kweli, madhara ya mapenzi ya uongo, na hatimaye kuhamasisha kuwa na mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli ni yale yanayojengwa kwa imani, heshima na uaminifu. Katika mapenzi ya kweli, kila mtu anahisi kupendwa kwa dhati na kuthaminiwa. Kila mmoja anajua kuwa upendo unategemea uaminifu, uwazi na kujali. Lakini mapenzi ya uongo ni kinyume kabisa. Hapa kuna udanganyifu, uhusiano unaojengwa kwenye usiri, na mara nyingi watu hujihusisha kwa sababu ya manufaa binafsi badala ya upendo wa dhati. Katika mapenzi ya uongo kuna udanganyifu, hisia za kutumiwa na kutokuwepo kwa uaminifu. Wakati mwingine watu hutumia mapenzi kama kificho au kama njia ya kutimiza haja zao za kibinafsi. Hii ni mojawapo ya njia rahisi ya kutambua tofauti. Ikiwa upendo wako unaleta furaha na imani au huzuni na mashaka. Mapenzi ya kweli hayatakiwi kuwa na mashaka, yanajengwa kwa uaminifu na kudumu hata kwenye changamoto. Mapenzi ya kweli yana faida nyingi. Kwanza kabisa, inatoa furaha. Unapokuwa na mtu anayekupenda kwa dhati, unahisi amani na furaha ndani yako. Upendo huu hutoa nguvu na hufanya kila changamoto kuwa rahisi kushinda. Faida nyingine ni afya bora. Utafiti unaonyesha kuwa mapenzi ya kweli yanaweza kupunguza mkazo, kupunguza magonjwa ya moyo na kuongeza muda wa kuishi. Kama unavyohisi upendo na kuaminiwa, mwili wako unaongeza homoni nzuri za furaha kama oxytocin ambayo hutufanya tuwe na afya bora. Katika mapenzi ya kweli kuna ushirikiano na mshikamano. Hii inasaidia watu kujenga familia imara na kujenga msingi wa kimaisha ambao ni thabiti. Lakini kwa upande mwingine, mapenzi ya uongo yana madhara makubwa. Kwanza, yanaathiri moyo na akili. Watu katika mapenzi ya uongo wanahisi kutumika na kutokuthaminiwa. Hii inaweza kusababisha huzuni, mabadiliko ya tabia na hata madhara ya kisaikolojia kama wasiwasi na unyogofu. Katika mapenzi ya uongo, kutokuwepo kwa uaminifu kunaweza kuharibu uhusiano wa kifamilia, kuleta migogoro na kuumiza wale wa karibu, hasa watoto. Hii inasababisha mzunguko wa maumivu na kutokuelewana ambao unakuwa mgumu kutoroka, kwani yanaathiri si tu watu wawili bali pia jamii nzima inayozunguka watu wao. Tunaishi katika dunia ambayo mapenzi ya kweli yanahitaji ujasiri, kujitolea na umakini. Mapenzi ya kweli ni ya maana na inashauriwa kila mmoja apige hatua kuleta mapenzi ya kweli katika maisha yake. Himizo letu kwetu sote ni kuamini, kutunza na kujali, iwe ni kwa familia, marafiki au wenza. Mapenzi ya kweli ni msingi wa furaha na mafanikio. Kamwe usikubali kudanganywa na uongo. Jifunze kutunza moyo wako na kutafuta upendo wa kweli, kwa sababu unastahili mapenzi ya dhati. Katika maisha haya, mapenzi ni nguvu inayoshikilia kila kitu.
Wakati mwingine tunapitia changamoto na majaribu, lakini kila wakati tunaweza kujenga upendo wa kweli kwa kuaminiana, kutunza heshima na kutunza furaha yetu na ya mwingine. Mapenzi ya kweli ni nguvu inayoongeza maisha. Na hayo ndiyo makala ya Mapenzi ya Kweli sehemu ya tatu. Endelea kufuatilia ukurasa huu kwa kupata zaidi kurasa zingine zijazo kama vile Mapenzi ya Kweli sehemu ya nne.